Excuse me, everybody. Hey, hey, hey. I'm sorry, guys, but it's impossible to speak about culture, to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise. So this is a total lack of respect. So I suggest if you want to have bilaterals or speak about somebody else, something else, you have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people and we play in the same game. Okay? Thank you.
What does that tell you? That in their minds, African countries are still fit for colonization. Remember that the DNA of the colonizer does not...
Is part of that the refinery?
Even now, I can give commitment to the two presidents that were here. If they will support the refinery, we'll build the identical one that we have in Nigeria, 650,000 barrels.
Wow. So the discussions are still early, though, but the three of you, it seems like you're trying to make this work.
Can stop it. We have done the one in Nigeria, and that's why we are taking the bold move, which we have started already. Piling has started. We are building that one to a scale. 1.4 million barrels a day will be the largest refinery in the world. That's number one. Number two, will have 10% of the entire United States of America's refining capacity.
And I want to promise the country that in the next 8 to 12 months, we will have the cheapest smartphone in Africa. Manufactured in Kenya.
There is no contract yet for the construction of the Rironi Mau Summit Highway because Mr. William Ruto wants an upfront bribe of 17 billion Kenya shillings delivered to him in cash by CRBC. But the CRBC are demanding the contract first before they give the money, and William Ruto is demanding the money before he gives the contract. That is the situation that we are in. So
sasa Method ndio nimemwambia ang'ang'ane na Soprano. Mimi niwachiwe Kasongo. Si ndio? Si Method anatosha kung'ang'ana na Kasongo? Na Soprano? Mimi nitang'ang'ana na Kasongo. So this young man here, huyu kijana pia ni mtu ya kujituma. We have got a good candidate.
Some of the people who attacked me are also working for Senator Ojienda.
And Senator Osotsi, welcome. While I'm still on the chair, let me indicate that I had nothing at all.
You are out of order, Chair.
No, I'm just telling you, I had nothing to do with.
You are out of order.
No, Senator Sifuna, order, Senator Sifuna. I'm the chair.
You are out of order.
Order.
Senator Haji, you should assume the chair, and so these proceedings can continue with the
I think it's important to talk to my learned, my friend.
I'm coming to that.
Yes, you're my friend.
You're one of the people who should record statements. What are you saying?
Senator Sifuna, order.
Will be building a fish landing site at a cost of 100 million shillings.
Itatrend hii. Hii leo itakuwa State House leo.
Alidanganya broad kama mtaalamu sugu wa town. Hiyo ni mchezo wa town. Chenga zina spread kamoto. Kasongo amedanganya kwa jirani, uongo mwecheche kila siku.
Black president na white president wamemeet and white president is like, sasa ni kama anajaribu kutucontrol. Macron sijui ni sijui nani anaitwa, sijui Macron ama sijui nani. Ametoka all the way from France huko anakuja kutupima hapa mpaka sasa anatulazimisha tumsikize.
Ah, watu kwani wanatuonanga aje? Wewe toka kwenye unatoka ukuja hapo kutucommand.
Kwena handũ hatathire wega. Ti atĩ nĩ wendo, na nĩguo ndĩramwĩra, sio maneno ya upenzi, mapenzi.
You get it?
Okay. Tukubali, si ndio? Na kwa hivyo pokeeni pole. Mimi nimesema nimejitolea kwa sababu, wacha mimi niseme pole. Pole, poleni. Na mtusamehe.
Aha.
Mfanyabiashara maarufu na bilionea kutoka nchini Nigeria, Aliko Dangote, amesema anapendelea zaidi kujenga kiwanda kikubwa cha kusafisha mafuta, yani oil refinery, nchini Kenya na sio Tanzania ambayo awali ilipendekezwa na Rais wa Kenya William Ruto mwishoni mwa Aprili. Dangote mwenye umri wa miaka 69 ambaye ni tajiri zaidi barani Afrika na wa 65 duniani, utajiri wake ukiwa na thamani ya takriban dola za Marekani bilioni 36, hivi karibuni ameonyesha nia ya kufanya uwekezaji mkubwa Afrika Mashariki kwa kujenga kiwanda kikubwa cha kusafisha mafuta. Dangote amesema iwapo atapata ridhaa kutoka serikalini kujenga kiwanda hicho, basi kitakuwa na ukubwa sawa na kile alichojenga nchini Nigeria kwa thamani ya dola bilioni 20, chenye uwezo wa kusafisha mapipa 650,000 kwa siku. Katika mahojiano aliyofanya na gazeti la The Financial Times Jumapili, Mei 10, Dangote alisema anapendelea zaidi pwani ya Kenya, Mombasa, kwa sababu ya kina kirefu cha bandari hiyo ambayo upanuzi wake ni rahisi. Vinu vya kusafisha mafuta mara nyingi huhitaji bandari kubwa kwa sababu mafuta ghafi na yale yaliyosafishwa husafirishwa kwa ufanisi zaidi kupitia bahari. Bandari ya Kenya ya Mombasa ndiyo bandari kubwa na yenye shughuli nyingi zaidi katika Afrika Mashariki. Mnamo mwaka 2025 ilipitisha jumla ya makontena milioni 2.1 sawa na futi 20, inayotafsiriwa kuwa zaidi ya tani milioni 45 za shehena. Njia kuu. Dangote amesema Kenya inatoa soko la mafuta kwa sababu ni uchumi mkubwa ambao unatumia mafuta mengi kuliko Tanzania. Ripoti zinaonyesha kuwa kwa mwaka Tanzania hutumia takriban lita bilioni 3.5 za mafuta, ikiwa ni pamoja na petroli, dizeli na mafuta ya taa. Kenya kwa upande mwingine inaripotiwa kutumia zaidi ya lita bilioni 4 za mafuta kila mwaka. Bilionea huyo aliambia gazeti la Financial Times kwamba sasa uamuzi wa mwisho ni
My good friend Aliko Dangote is in the room. All right there. We have an infrastructure project for the development of an East African refinery. Dangote tells me that it's going to cost anywhere between $16 billion and $20 billion. That East African facility, East African refinery facility, is an investment that the government of Kenya, the government of Uganda, the government of Tanzania, we have agreed that we want to develop a facility that is going to assist us with our fuel products. Wherever they will find the most suitable location, from our perspective, because the crude pipeline was going to Tanga, we thought that is the best location. But we will not dictate to Aliko Dangote and the investors. But I want to also tell Aliko and all the other guys, you are not going to invest alone. Governments are also going to invest so that when you make the money, we also make the money. Right? And we are going to invest so that we can de-risk that investment. I am going to use resources from my National Infrastructure Fund to invest in the refinery so that we can share in the profits that come and we can assist our private sector to de-risk the investments they are going to put in these projects and make those projects viable and make them cost. They are right here. Yes, I can see them here. So there is an opportunity for you to invest with us. Government of Kenya is going to put in 20%, bring the rest of the money, let's build the airport, and everybody makes money, right? So this is how we want to take things forward. That is how we are going to build public infrastructure. That is how
Siasa ya Wakenya ni ngumu sana nyinyi Watanzania kuelewa. President wa Kenya alitangaza hiyo refinery ijengwe Tanzania kusudi kabla kuambia president wa Tanzania, na akaenda Tanzania, Mama Suluhu akapiga kelele, anasema alimbana, alimfanya nini.
Kumbe sisi lengo yetu ni kujenga kiwanda hapa hapa Kenya. Sasa huyo mama akabweka, akapiga kelele, bunge ikampigia yeye makofi ambayo ni mzuri, na mwisho ya kila kitu Dangote amesema kitu inajengwa Kenya, na tunaunga mkono hiyo kiwanda kujenga Kenya kwa sababu tutapata kazi, vijana watapata kazi, na kujenga hiyo refinery kubwa kama hiyo itainua uchumi ya Kenya ambayo ni mzuri zaidi. Sasa nyinyi wa Tanzania hamtalaumu wa Kenya kuwa sisi tunajaribu kuleta kila kitu kizuri ya East Africa Kenya. Unajua wakati ile East Africa ilivunjika, Watanzania, Waganda walilaumu sana Kenya, ati Wakenya waligrab kila kitu. Ndio sababu president yetu akasema kiwanda ijengwe Tanzania. President yenyu wenyewe akakataa, akambana president yetu, akapiga kelele. Sasa mambo imebadilika, kiwanda kwetu sisi ndio kusema, mkipenda msipopenda, Dangote atajenga Kenya, kazi itatuletea kazi, na Eastern Central Africa tutaanza kusupply hiyo mafuta na tutakuwa giant ya Eastern.
I am happy that Baba, you are going ahead of us without me betraying you.
A few moments later.
You cannot keep us back. Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say?
Jesus! Jesus.
Mumeshindwa na Kongo yenye kuna dhahabu, kuna kila kitu, hawana peace. Mumetafuta mahali kuna peace juu tumepata minerals kidogo huko mlima Ararat, mumeona saa hii mnaweza exploit this country. One time. Hebu nikuelezee Mr. President. Wewe tunajua how greedy you are, lakini hutauza Kenya to the highest bidder. Hizo countries zenye wao hao France walicolonize zime benefit na nini? One time. Zimeendelea hadi wapi? Tunaelewana vizuri? Sasa ati juu Macron ameingia sasa Commonwealth country, anaona ameachieve, na Ruto anaona ameachieve. Hawa ni huyu mtu kuna kitu tu haingiani. Eh? Sasa Macron ana colonize zile countries zilicoloniziwa na England. Si ndio? Sasa hiyo ndio anaona ameachieve. My friend, hebu nikwambie, there is no achievement na France. Hakuna. Burkina Faso walifukuza nani?
France.
One time. Si walifukuza hao France ni watu weusi. Tunaelewana vizuri? Ukiangalia timu ya France hivi unaweza fikiria ni ya Nyanza. Tunaelewana? So tafadhali Mr. President, that's not an achievement. Macron kuja Kenya sio mara ya kwanza. Kwanza wewe huwezi tucompare, unatucompare ati na Macron, mtu ameoa grandmother yake. One time. Sasa mtu ameoa, ni unajua vitu zingine anakaa kati ya neto. Vitu zingine hata hatuwahi kuwa tunaongea. Sasa ni kama ati Nyaga ako 37 years. Si ndio? Ati wewe mtu wa miaka 60 alafu unakuja kuadvise Kenya.
Ulisikia wapi?
Tunaelewana hapo? Mtu amewekwa, mtu amefugwa, ati anakuja kutu advise.
Sasa
It is written, it is in the Bible. Hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu. When God wants to deliver his people, anatumia people that you don't even expect.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Kama alivyosema. Sawa sawa. So Barogori nawaomba ndamanya mwahanda ku Mudavadi niyo abasiraza n'abasira ndi n'abasira ndi abasira ku Ruto abareka kude. And sometimes presiding clerk huwa naongea, mtu anasema, "Unaongeaje kwa Mudavadi bwana? Umejua ni mzee." My friend, this is politics. Hii ni siasa. Siasa hakuna mzee mkubwa. Kama we ni mdedekere, wachie wengine wapeleke wananchi mbele.
Simbo, Simbo, Simbo.
Sawa sawa. Usikuja kwa siasa na kusema utapewa respect because you are old. Nani amekutuma kwa siasa?
Nani amekutuma huko? Suzio presiding clerk yani over hawa ndio tunapea heshima hawa. You will never ask.
Mr. Job Oguya, you are an adult. Yes? Yes. And you have forgotten everything.
Breaking news, guys. Aliko Dangote, one of the multi-billionaires in Africa, ameexpose William Samoei Ruto na amesema ile Royal Oil Refinery yenye inataka kujengwa na William Samoei Ruto ati ana propose ijengwe Tanga. Amesema anataka isijengwe Tanga, and this time around amesema because I'm a multi-billionaire, nataka ijengwe hapa Mombasa. Let me tell you, William Samoei Ruto anadhani yeye ni mjanja. Na William Dangote anasema hivi, Aliko Dangote anasema Tanga iko na place ndogo sana ya kujenga oil refinery, na anasema one of the best places ya kujenga oil refinery ni hapa Mombasa. Kwa nini William Samoei Ruto anaipeleka huko? Amesema kama shida ni pesa, yeye ako ready kutoa hiyo pesa, na hajasema ati ako ready kutoa hiyo pesa. Amesema anataka hiyo project because anasema it's one of the biggest projects in Africa. So guys, mnajua mbona Kasongo anataka kunyakua hii project wakiwa na Suluhu? Because let me tell you something else yenye imenibamba na Dangote anasema ati haiwezi kuwa place kubwa zaidi ni Mombasa na wewe unataka kupeleka utakataka Tanzania ati iende ikajengwa wapi? Anauliza katikati ya Tanzania na Kenya nani wanakunywa mafuta sana? So we know you Kasongo, mbona unataka kupeleka project ya oil huko Tanzania? Juu unajua ukipeleka huko wewe na Suluhu mumeteka nyara, sisi tukuwa tunaumia, mafuta ifike 200. We know. Na tunasema ni one term. Na wacha nikwambie Kasongo, kila kitu yenye unafanya, wacha nikwambie saa hii si wa Kenya peke yake. Hata watu wako nje wanakuona na hawataki ufanye kenye unataka kufanya. Shenzi. Ni one term.
Swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the President of Uganda and shall uphold, preserve, protect, and defend the Constitution and observe the laws of Uganda, and that I shall promote the welfare of the people of Uganda. So help me God.
Wazee wa kukula watoto saa hii wameanza maandamano TikTok, wako zile za oh, Geoffrey Mosiria ako hapa kuaibisha jina ya Wasomali. Ngoja nitafute lip gloss, hii ama hii? Hii colorless, colorless tuwatandike, si ndio? Ngoja. Ati kuna huyu mjamaa anaitwa Geoffrey Mosiria ametokelezea saa hii ako kuharibu jina ya Wasomali. Geoffrey Mosiria anaenda kwa manyumba za watu akisema hawa watoto wameolewa, hawa watoto sijui wamenajisiwa. Oh, Wasomali ambaye wanaishi Kenya tunawaambia muamke. Yeah. Ingekuwa Geoffrey anaenda kwa maclubs, anaenda kwa zile mahali za shisha, anaenda anatafuta wasichana wa Somali wale ambayo wanafanya tabia mbaya, and then anawaanika, anawaleta hapa TikTok, mungefurahi, mungeanza ku, how do we call it, clap for him, kufanyia hivi yeye. Lakini sahii anaanika wazee wenye hawana adabu, wazee wanajificha kwa blanketi ya dini wakilala na watoto wadogo, alafu mnakuja mnajifanya sisi ni malaika, hiyo ni maenge, hamtaki sasa mfuatwe, si ndio? Because mnajua vizuri sana hii nini ikiendelea, wazee wengi sana wanaweza patikana, si ndio? So mko zile za jina ya Wasomali inaharibiwa, oh, jina ya dini inaharibiwa, oh, sijui. Hii kitu si mgeni, hata nyinyi mnajua na inafanyikanga daily. Hii story ya huyu mtoto mdogo mwenye alisema mwalimu amemrape, Hakuna mwenye ameongelelea kwa sababu we know hii ni aibu. Sisi tunaona ni aibu na macho yetu, lakini si ati ni kitu ya kwanza imefanyika na ni siku ya kwanza. Hata huko Somalia watu wangapi walimu wanafanyanga vituko zao. Wanaume hamna adabu, mjiheshimu tafadhalini. Kama mnataka mabibi ama nini, wasichana na wanawake wamejaa, wako wengi sana huku nje, hawana mabwana. Ni nini mnatafuta kwa watoto? Mimi hata hiyo ndio sielewi. Hii kitu yenye hamuwezi peana kwa wanawake wazima ndio mnataka kuwapatia watoto ni nini? Hakuna aibu ya Wasomali hapa. Geoffrey kazi yenye anafanya sisi tunaona ni kazi nzuri sana, na whoever mwenye anafanya kitu kama hiyo, akuwe ni Msomali akuwe si Msomali, ashikwe na afikishwe mahakamani, kwa sababu hii ni Kenya, hapa sio kwenyu. Kama mnataka kufanya vitu kama hizo, fanyeni mbali na sisi tusione, lakini msikuje kujaribu kufanya vitu kama hizi and then tena mnakuja social media ati oh, tunaharibiwa jina. Oh, mnaharibiwa jina kiaje na kila nini iko na evidence. Niliona mjamaa mwingine akisema ati oh, saa hii ndio boma nyingi zitabomoka. Mtaona Mosiria akienda kwa manyumba ya watu akisema huyu msichana ni underage na mabwana wananyang'anywa mabibi. Mnaogopa mfikiwe? Mtafikiwa.
Ndio uzuri sasa ya watu wenye wako na pesa zao vizuri na wanatumia akili yao vizuri kama Dangote. Unaona Dangote, mtu ako na pesa zake na anafikiria vile akili yake inamwambia, si mtu wa kuambiwa ambiwa. Ingekuwa mtu wa kuambiwa ambiwa.